Leo nitakutajia mambo ya msingi sana kuyajua ili uishi na wenzio vizuri. Moja, epuka hasira. Kuwa msikivu kabla ya kukimbilia maamuzi. Elewa ukiwa na hasira huwezi kupata suluhu ya jambo. Mbili, usiwatendee wengine ubaya ukazani utakuwa salama. Ubaya hulipwa kwa ubaya. Ipo siku ubaya wako kwa wengine utakurejea wewe kama sio kuwarejea watoto wako. Tatu, usiwe mwongeaji ovyo ovyo na usiye na subira. Kuongea sana kunapoteza busara. Nne, jishushe na jifunze kusikiliza wengine wakati wa mazungumzo ili uweze kujifunza kabla ya kukurupuka kujibujibu kila unachokisikia. Na mwisho, jitahidi kuwa mvumilivu katika kila jambo. Usiinuke kuwafokea au kuwakaripia wengine kwa jambo ambalo pengine nao wanahitaji muda kueleweshwa ili walifanye vyema.